Ni baada ya mchezo wa ligi kuu taifa hapa nchini Kenya, nazungumzia Kariobangi Sharks versus KCB, na tumeshuhudia vijana wakicheza kwa kujituma kweli kweli, ambapo KCB wamejitahidi ndio kupata ushindi ndio wa goli 1-0 dhidi ya Kariobangi Sharks. Kwa hiyo ni utaratibu bwana. Umeonaje game bwana mtu yangu? Umeonaje game? Game umeonaje bwana mtu yangu?
Game imekuwa game sawa, especially KCB wamecheza vizuri na Kariobangi Sharks pia wamekosa chances, wameshindwa kutumia chances zao, wamecreate a lot of chances, lakini sasa ukiangalia pia ni kama their strikers were not sharp enough kutumia zile chances wamepata. Pia KCB wamepata chance moja na wakaitumia na wakapata point 3.
Wow. Nimeona mpaka hata coach McCarthy around. Yes.
McCarthy unajua lazima aje game kama hizi, especially saa hii, unajua hizi ndio game za mwisho before tuelekee ile international break. Tuko na game mbili za kumaliza ile FIFA World Cup qualifiers. Tunaenda kucheza na Ivory Coast pamoja na nani na Burundi. So I think angekuwa kwa uwanja na nilikuwa nimekaa nyuma yake, nimeona amefuatilia sana mtanange na maybe labda, lakini sasa uzuri ya sharp name squad, so maybe anaendelea tu kuscout, na as a national coach ni vizuri kuwa huko na unaangalia wale wachezaji wenye unafaa kuita kama una need replacement ama kitu ingine.
Burundi ndio. Oh yeah. Wow.
Yeah.
Sasa bwana, kila la heri bwana mtu yangu.
Haya, asante baba.
Sote viwanjani bwana.
Haya, haya.
Yeah, so you can see it's all about the game of football, KPL ama Football Kenya Federation Premier League or SportPesa for that matter. So bado tunazunguka, unaona? Kajamaa ananyosha. Umeonaje game bwana mtu yangu?
Game iko fine. KCB wako juu, wanarada. Richie hapo. MVP.
Umebambika.
Mebambika.
Kwa ushindi ambao ni muhimu sana. Mbona ucheze ball bwana mtu yangu?
Tulia. Mambo tu ni mingi, mambo ni
Mambo ni mengi. Lakini fikiria kurudi uwanjani.
haya.
Haya.
Hawezi kuwa bana. Wewe kwani
Maestro mwenyewe. Inakuwaje bwana mtu yangu?
safi safi sana sema.
Pongezi sana kwa ushindi huu.
Nashukuru sana.
Naona jamaa anataka kuangushia mawili matatu, lakini unazungumziaje mchezo wenu leo hii?
Naweza sema imekuwa ni mechi nzuri sababu tumeshinda na tuliweza kustick kwa ile game plan tulikuwa nayo. Tulikuwa tunacheza na timu moja wako na vijana wako na talent mingi na wanaweza kukeep ball sana, so tuliweza kuwa tactical kidogo na tunafurahia tumeweza kupata alama 3.
Aha. Siri ni nini bwana? Kudumu muda mrefu kwenye ligi watu wanashangaa. Siri ni nini bwana? Humphrey Mieno mwenyewe mzee.
Siri siku zote ni nidhamu kwanza, alafu na pia lazima ukunywe maji kibao.
Maji yenye chachu ama maji ambayo niko haina mchanganyiko.
Haina mchanganyiko kabisa, haina mchanganyiko kitu yoyote, maji na kuweza kuelewa mkufunzi yote yule yule ako anafanya kazi na kuweza kuelewa anataka nini kutoka kwako, sababu ukiweza kuelewa tu hiyo, naamini kila kitu kinakuwa sawa.
Mmeshinda mawili, mmepoteza moja. What next now?
Nafikiri yani sasa hii pia tunaiweka tu nyuma na kuanza kufikiria mechi ijayo dhidi ya Gor Mahia, na tunatumai tutaweza kupata positive results kutoka kwa hiyo mechi.
Wow. Kila heri Humphrey Mieno mwenyewe.
Asante sana.
Yeah, sawa sawa. Iko fiti bwana mtu yangu. Yeah, so unaweza kuona kuna vijana hapa pia wanafanya vya kwao. Ni nini ni mchezaji ama kipa? Mbona mnafunga hivi bwana? Kama goalkeeper?
Yes.
Wow, sawa sawa. Thank you, very important eh? Muhimu sana. Unaona baadhi ya wachezaji ambao tunawashuhudia katika uwanja wa michezo. Tunazungumzia KCB.
Hiyo ni deni mpaka saa hii.
Cheki cheki. Mwisho wa mwezi ameshinda nini? Ameshinda poa sana.
Vipi mtu yangu? Unajihisi vipi mazee? Ushindi kwa mara ya pili sasa, licha kwamba mmepoteza moja. Napenda hiyo height jinsi ilivyo. Unazungumziaje mchezo wa siku ya leo?
Sema game ya leo imekuwa fiti. Wa boys tumejituma fiti kabisa. Na ilikuwa ni must win tu, lazima tungeshinda.
Wow. Na labda pengine kuhusiana na mechi zinazokuja, manake michezo mitatu mmeshinda mawili, mmepoteza moja. Unafikiria sasa what next?
Akasema ni game at a time.
Aha.
Kila game na tactics zake.
Mitazamo yako unataka kuwa wapi in the near future? 5 or 4 5 years to come?
At first kwanza nataka ni represent national team. Hiyo is a dream hiyo. Alafu hiyo ingine naomba Mungu ndo najua mbele, but
Makati alikuwa pale, najua alikuwa anafuatilia mzee.
ndo najua tu.
Aya. So umeanzia wapi primary na klabu yako ya kwanza kuchezea?
Klabu yangu ya kwanza ni Hamza Makadara.
Wewe mtu wa Makadara. Ah, then
Nikatoka nikaenda Senegal, Generation Foot.
Senegal. Okay.
Nikarudi
Which year is that? Then when you come back?
2020. Yeah. Nikakam nikajoin City Stars. Yeah. Then nikajoin KCB.
Wow. So how is it kule Senegal? Tofauti nini mazingira?
Naweza sema wako mbele kidogo, but like ni tofauti na huku, naweza sema hivyo.
Oh. Kimazingira, facilities nini?
Wako ziko vizuri.
Aha. Mbona goalkeeping na sio striker ama defender?
Ni calling hiyo.
Ah.
Hata it's a calling.
Oh, nani amekuchochea kuwa kipa?
Like niliamua tu nikakuwa goalkeeper, like sijai ati nilichochwa tu, but nimekuwa tu na support.
Aha. Wow. Thanks a lot man. Kila laheri.
Shukrani.
Sawa sawa. Bila shaka uliweza kuona Ochieng mwenyewe mdakaji kwa faida ya timu hii ya KCB. Wamefaulu kupata ushindi na ni ushindi wa kupigwa mfano kwa faida ya KCB.
Abroad na kuweza kusaidia familia nyumbani.
Tyron, new coach KCB, different last season. Maybe unaweza sema nini imechange?
Nasema coach mwenye ako sahii, coach Matano, tunamrespect sana. It's like a father figure to us. Ameweza kuinstill a different mentality. Personally, amenibuild a lot hizi wiki kadhaa tumekuwa naye, na hopefully nitaweza kuzidi kulearn kutoka kwake.
Of course ukiwa na a